Kupokea tu simu yako basi hivi umeanza kunizoea.
Lakini mimi nilikuja kukusalimia tu. Hiyo nao ni mbaya.
Nakuomba usiendelee kuongea. Nataka nijitambue kama mimi ni mjinga. Basi kama mimi ni mjinga, nataka nijue ujinga wangu uko wapi. Kumpenda mwanaume ambaye anampenda mtu mwingine, si ndio hivyo?
Sasa nikuulize wewe, inawezekanaje? Kwa sababu umenipa 100% na mimi nimekuwa na uhakika kabisa. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Na dawa haijafanya kazi. Mimi nifanyeje sasa?
Kama ni changamoto zangu nitazitatua mimi mwenyewe na Mungu wangu. Yaani nakuomba na kuomba sana. Kaa mbali na mimi kwa sababu unanipa matatizo na nashindwa kuyatatua, unanifanya niishi kwenye wakati mgumu. Simu ibaki kama simu na haya mazoea naomba tusifike huko. Yaani kama utaendelea hivi mimi hiyo simu yenyewe nitairudisha. Maana unaanza kunifanya nianze kujutia sasa.
Yaani mimi kumpenda Juli nina makosa mimi, si ndio hivyo? Alafu yeye ndo ametengeneza haya mapenzi, yeye ndo amefanya mimi nimpende yeye.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako, ndio maana mimi natulizana na maana ina maana.
Tayari nishaificha simu, hawezi kuipata.
Vizuri. Kusema ukweli nimefurahi sana kukuona kakaangu, na unavyoonekana tu utaifanya kazi yangu vizuri kabisa. Ni si ndio eh?
Kweli.
Kakaangu mimi nahisi ameshakwambia huyu. Kitu ninachokitaka mimi, nataka ukimchukua huyu umpeleke mbali kabisa. Yaani asizunguke mtaa huu wala jiji hili. Si unanielewa kakaangu? Yaani kama ikiwezekana mchukue mpeleke yani hata milimani huko. Yaani namaanisha asirudi kabisa hapa. Nina imani utafanya vizuri kazi yangu kaka.
Kiukweli dadangu hilo sijali kabisa. Lakini mimi ninachotaka kujua hapa kwamba nikishamteka yule dada nitakaa naye kwa muda gani?
Kwenye kumrudisha au kukaa naye mimi nahisi mwache tu huko huko. Ila asirudi hapa. Yaani asirudi kabisa. Sitaki kumuona kaka.
Okay. Hilo lina shida kabisa. Sasa mimi pesa yangu unanipa shilingi ngapi?
Kama utaifanya vizuri kazi yangu, nitakupa kiasi chochote kile utakachokitaja. Labda uniambie wewe kwa kazi hii utaifanya kwa bei gani?
Hiyo kazi unajua ni ngumu sana. Kwa hiyo sitokuwa peke yangu, pia nitahitaji vijana. Pia kuna sehemu ya kutafuta ili nikamfiche yule dada. Kwa hiyo mimi ukinipa kama milioni 5 sio mbaya, inanitosha kabisa.
Milioni 5? Kaka, imekuwa kubwa sana. Uwezi ukashuka kidogo? Mi najua kazi ni ngumu, lakini balance balance kidogo. Si unajua tena kaka, maisha yenyewe haya.
Dada yangu, hii ni kazi ngumu sana kama nilivyokuambia. Na hili swala ni la kuteka mtu. Sawa eh? Umenielewa? Na wewe unataka nikae naye kwa muda ambao haujulikani nitakaa naye kwa muda gani. Sawa. Kwa hiyo kama nikupunguza, labda nikupunguzie kidogo sana, kwa sababu sitokuwa peke yangu. Eh? Nitakuwa na watu, nitakuwa na vijana. Unaelewa eh? Kwa hiyo tufanye basi kama milioni 4 hivi na nusu.
Milioni 4?
Yes.
Kaka, labda naweza nikakushusha tena kidogo.
Basi sawa, tutakupa hiyo hiyo. Tutakupa.
Prina ni kubwa sana.
Usijali, tutampa tu, lakini afanye kazi yetu vizuri.
Labda nikuahidi, ukiifanya vizuri kazi yao nitakuongezea, lakini sasa hivi nitakuingizia kama milioni 2.
Ah, hilo halina shida kwa sababu
Unaonekana uko fit kidogo. Nina uhakika na wewe.
Okay. Basi haina shida, kwa hiyo tayari tuna mawasiliano, kwa hiyo mimi nitaweka mambo safi, nitawacheki.
Shukrani kaka.
Basi haina shida.
Haya.
Haya, poa.
Aya, kwa heri.
Haya, haina shida. Basi poa.
Aya, kwa heri.
Haya, poa.
Sema nimependa jinsi alivyo, ni mkakamavu.
Mimi nakuletea watu ambao wana nguvu
Na kwa bidii. Ina muhimu sana hiyo. Twende.
Baba, unajua kwa muda mchache kidogo tumekuwa tukiishi maisha ya kutokuelewana na kumekuwa kuna jambo ambalo linasumbua hapa. Najua kwa muda mrefu kidogo kuna jambo umekuwa unalihitaji mimi nilifanye. Na mimi sasa hivi nipo katika harakati za kutaka kukurudishia wewe amani yako.
Ni vipi nitakuwa wako?
Yaani namaanisha natamani tuishi maisha mazuri humu ndani na wewe uwe sawa kabisa. Kwa hiyo ile jambo ambalo linasumbua nataka nilitatue mzee wangu.
Julius, najaribu sana kuipambanua akili yako lakini sijajua unataka kuzungumza nini. Na kama kuna furaha yoyote unataka kunipa mimi baba yako, basi naomba sana sana hiyo furaha iwe kubwa, inifurahishe kweli kweli.
Mzee wangu mimi nikutoe wasiwasi. Na kuahidi kabisa kwa ni hili ambalo nitalifanya amani yako itarudi. Yaani nadhani itakuwa zaidi.
Julius mwanangu, mimi sina wasiwasi kabisa na wewe, na unajua kabisa moyo wangu wa dhati kwako. Kwa hiyo nasubiri hiyo furaha. Eh?
Mzee wangu weka hapo tu tulia. Nitakusurprise. Lakini pia mimi nikuache mzee nikapumzike. Niko chumbani, pumzike, nikuache.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako, ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita
Ni mrembo sana. Nimekubali kuoa.
Asante sana mwanangu, barikiwe. Sweetie.
Lakini sitomuoa huyo. Nitamuoa yule aliyenimwagia juice.
Nini?
ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo na
Hicho ndio mlichokuwa mnakitaka.
Samahani. Bahati mbaya.
To your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Ai, nimefanya uzembe wa hali ya juu. He Mungu wangu, sijui ni nini kinaenda kunikuta. Namwambia nini mama? Mungu wangu jamani. Sasa hapa najiteteaje? Najitetea nini ili wanielewe? Sina uongo wowote wa kudanganya. Kwa nini nilipokea ile simu? Nasababishwa matatizo sasa hivi naanza kuchanganyikiwa. Liwalo na liwe.
Sasa mamangu, yaani katika pitapita zangu nilikuwa nimeshajua kwamba Monalisa ana simu ndogo ambayo alikuwa anatumia kuwasiliana na Juri, na hiyo simu imeificha muda mrefu.
Yaani kila kukicha kuna jingine jipya. Hatupumziki sisi. Yaani mtu unashinda kutwa nzima huko unavurugana na yule binti wa kazi dukani kule. Nimerudi nipumzishe akili yangu. Haya, nakuta hata na mengine haya. Tunamfanyaje huyu mtoto?
Hivi mama, labda nikuulize swali, dada yako labda alikuwa na tabia zipi?
Switi mwanangu, tusiyazungumzie hayo. Sawa kama alikuwa mama mbaya, lakini hajamlea. Mimi ndo nimemlea. Sasa sijui hizi tabia karithi ni kwa nani? Kwa sababu naamini aliyekulea ndo unarithi tabia zake. Lakini mimi nimemlea, sina hizo tabia. Kwa nini hataki kubadilika? Kila unapomtengeneza awe binti bora, kila siku ndo anapoenda kuibua maibuo mapya.
Hapana mama, anaonekana mamake alikuwa ni kiruka njia sana. Yaani ukija kuangalia hiyo simu ina jina ya Juri tu, na hiyo simu amekuwa ameificha ficha kwa muda mrefu sana. Mimi kuna siku nikahisi, lakini nikaanza kumchunguza taratibu, nikaja kugundua kwamba wanaongea na simu na wanachati. Sasa najiuliza, kila siku anasema yeye sio mpenzi wake, wanazungumza kitu gani? Na sasa hivi ametafuta hela na hela sijui ameipata wapi, kaenda kununua hiyo simu.
Hapo sasa mwanangu ndo pa kujiuliza. Hiyo pesa ya kununulia hii simu ameitoa wapi? Na ataleta majibu yaliyokuwa sahihi juu ya hii simu. Sitokubali na wala siwezi kumchekea. Na kama huyo Juli kashaanza kumpa visenti senti, atanieleza tu. Haiwezekani.
Yaani mama, tukiendelea kuishi hivi ndani, Huyu mwisho wa siku atakuja kutuwekea sumu kwenye maji, atakuja kutuua. He.
Hilo ni kweli mwanangu. Kwa sababu kama mtu anaweza kufanya vitu vyake kwa siri, anamiliki simu sisi hatujui. Hashindwi hata kupekua pekua humo ndani akakutana na kile kihati cha hii nyumba akakipiga mnada, sisi tumekaa hapa hapa.
Mama nitamuua. Yaani nitamuua mbele ya macho yako. He.
Sawa mwanangu. Hapa tunajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu kwa sababu ya tabia zake. Ila sasa inabidi mwanangu naye pia changamka sasa. Anakuzidije akili huyu? Ha?
Sasa mama nichangamke na nini? Eh? Unataka nichangamke na kitu gani labda? Niwe naenda kwake Juli?
Sijasema hivyo mwanangu. Kwanza ni vibaya mwanamke kujipeleka kwa mwanaume. Yaani uchangamke kwamba yani yeye akipiga hatua moja mbele, wewe ya kwako iwe mbele zaidi, ndo maana yangu. Ila kwa Juli sijasema ujipeleke na usiende. Ila nyayo za huyu mchunguze. Yaani paka tupate matukio mwanangu ndo unaanza kushtuka. Ulikuwa wapi?
Sawa, nimekuelewa mama. Uwe na usiku mwema.
Na kwako pia kipenzi changu.
Simu unabaki nayo?
Nabaki na ushahidi.
Sasa kama nilivyokuelekeza, yaani mpango tulivyopanga hivyo hivyo. Yaani wewe fanya kama hivyo nilivyokuambia, yaani cha msingi tu usiniangushe. Ndiyo. Nakuamini sana na hakika hutoniangusha. Yaani kama nilivyokuelekeza, fanya hivyo hivyo, yaani ukishamchukua fanya hivyo hivyo nilivyokuambia. Aya, poa, nitakucheki baadaye. Aya, bye.
Ulikuwa unaongea na nani?
Yaani sweetie, yaani kwambie mipango yangu imeenda vizuri kabisa. Nimeshaongea nao kama vijana watatu hivi, nimeweza kila kitu na wamesema hawana shida.
Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Monalisa muda si mrefu sitamuona kwenye nyumba hii, si ndo maanake?
Hivyo hivyo, wala hujakosea kabisa. Yaani hapa ni wewe tu kujiandaa. Tupange ni siku gani tukazungumze nao. Maana wamesema yani hawana shida yoyote ile.
Kesho, twende kesho, si ndio? Maana mimi muda wowote niko tayari, hata sasa hivi tunaweza tukaenda.
Hebu tulia kwanza. Sasa usiku wote huu twende wapi? Eh? Na giza lote ile. We tulia, tulale, kesho asubuhi tukiamka tuondoka. Haraka haraka za nini mama?
Basi hamna shida. Mimi nakuamini sana wewe. Hapa ngoja niende nikaoge mara moja, alafu nije nilale.
Jose, unajua Monalisa amenitafuta. Ameomba nionane naye. Kwa hapo unavyoniona ndugu yangu, mimi natoka naenda kuzungumza naye.
Ni sawa, mimi sioni kama kuna ubaya. Ni jambo jema tu, wewe nenda kaonane naye. Mimi nafikiri hapo ndo kuna nafasi sasa ya kwenda kurekebisha makosa yako. Kwenda kuitumia hiyo nafasi.
Jose, mimi nakuahidi ndugu yangu. Japo sijui nini ameniitia, lakini kama atanipa nafasi ya kunisikiliza vizuri, nitarekebisha kila sehemu ambapo ina makosa. Na nadhani nisipoteze muda sana. Nikuache. Kirudi nitakwambia nini kiliendelea. Sawa?
Sawa. Wewe nenda kafanikishe jambo lako. Lakini hakikisha amani iwepo. Usianze kutengeneza tena shari kule.
Niamini ndugu yangu, nimekuwa mtu tofauti sana. Kwa amani kila kitu kitakuwa sawa. Nitakuja kukwambia.
Atakuwa ameenda wapi? Na kibaya zaidi anaondoka bila hata kuaga. Yaani huyu anajiona nani kwanza?
Hata sijui mama huyu mtoto anakuwaje.
Mbona amekuwa pasua kichwa kwa kweli. Yaani kila kukicha ana matukio mapya. Yaani anataka kuzungumziwa yeye tu kila siku. Yaani siku haiishi bila hatujamtia midomoni.
Nani nimechoka mama.
Sawa mwanangu. Acha arudi. Mimi nitadili naye na ataniambia simu ametoa wapi.
Sawa mama, mimi nakuachia wewe. Baadaye.
Sawa, kuwa makini mwanangu. Sawa.
Haya.
Natukanwa, nasemwa, nanyanyaswa. Yote kwa sababu yako. Juli, mi sina baba wala mama. Yule unayemwona pale mimi ndo mama yangu alobakia. Hata leo akiniambia toka, Pa kwenda, sina pa kuanzia, tena kuhangaika tu. Simu ulionipa sijui ulinipa kwa wema kwa ubaya, lakini kwangu imeniletea matatizo, imeniletea shida mimi. Kosa amani, sina furaha. Kwa nini? Wewe ni nani kwani? Kwa nini umekuja kuharibu maisha yangu? Mimi naitwa majina machafu kwa sababu yako. Naitwa malaya mimi kwa sababu yako. Mamangu anatukanwa kila siku kwa alikopumzika kwa sababu yako. We ni nani Joli? We ni nani? Nakuchukia. Nakuomba kuanzia leo, sasa hivi tunavyoongea, kaa mbali na mimi. Hata ukiniona popote, fanya kama hatujawahi kukutana. Ondoka kwenye maisha yangu, nakuchukia.
Nisamehe sana Monalisa, nisamehe sana. Kwa sasa kitu ambacho nitakifanya kwa ajili ya kulinda furaha yako na kurejesha amani kwenye nyumba yako na kuviepusha vitu vyote ambavyo vimekutokea, nitamuoa Switi ili mambo yote yaishe na kuondoa hayo matatizo yote ambayo wewe umekuwa ukiyapata. Nimekubali, nitamuoa Switi na niko tayari kumuoa. Si ndio utapata furaha? Si ndio? Si ndio utafurahia? Hautotukanwa, hautodharaulika tena. Basi mimi nakwenda kustopisha kila kitu ambacho wewe umekuwa ukikipitia kwa sababu yangu mimi. Ninamuoa Switi.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi nadani.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey, malebo.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke, sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu. Kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.